Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bwana, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kutangaza hatari kuelekea mchezo dhidi ya Stand United, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa majira ya saa 10 kamili jioni, ambapo kocha mkuu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, hapa namzungumzia Sven Vandenbroeck, ameweza kutangaza hali ya hatari kuelekea mchezo dhidi ya Stand United, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa CCM Kambarage. Basi nikuombe ungane na mimi kwa kuweza kusubscribe channel hii bila kusahau kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa wewe ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii ya Sport Leo. Kumbuka Sport Leo ndio sehemu pekee ambapo tunakupa wewe kile kilicho bora kwa kuweza kusogezea zile habari zote za michezo kitaifa pamoja na kimataifa. Nikualika dimbani kwa siku ya leo sio mwingine mimi na uzao wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Bwana, kocha mkuu wa klabu ya Simba Sven Vandenbroeck ameweza kusema kuwa wapo tayari kwa ajili ya mchezo wa leo wa kombe la shirikisho utakaochezwa uwanja wa CCM Kambarage dhidi ya Stand United. Simba itakuwa inakaribishwa na Stand United leo majira ya saa 10 kamili kwenye mchezo wa hatua ya 16 bora ambao ukiwa ni kombe la shirikisho. Kocha huyu amesema kuwa kila mmoja yupo tayari kwa mchezo, lakini kwenye mchezo mmoja hatuwezi kuwatumia wachezaji wote 29, hivyo lazima kuchagua wachezaji wa kuwatumia. Kikubwa ni mashabiki wajitokeze kwa wingi kuona namna tutakavyofanya ili kuhakikisha tunapata matokeo, na nina imani tutaweza kufanya vizuri kwa siku ya leo. Hayo ni maneno ya kocha mkuu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba akiomba mashabiki waweze kujitokeza kwa wingi kuona klabu hiyo itafanya nini kwa siku ya leo, ambapo Simba kwa sasa wana matokeo mazuri kunako ligi kuu Tanzania Bara. Sasa kunako mchezo ukiwa ni raundi ya 16 wameweza kuomba mashabiki waweze kujitokeza kwa wingi ili waone watafanya nini kwa siku ya leo. Simba ilianza hatua ya 62 kwa kuweza kuwafunga Arusha United mabao 6-0, ikaibuka hatua ya 32 kwa kuacha banga mbao magoli 2-1, na leo itakuwa inakutana na Stand United hatua ya 16 bora, ambapo mchezo utakuwa unapigwa majira ya saa 10. Sasa uongozi wa Simba umesema kuwa mchezo huu wa leo dhidi ya Stand United wataweza kufanya mabadiliko makubwa ya kikosi ili kuwapa nafasi wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi ya kucheza, ambapo mchezo utakuwa unapigwa katika uwanja wa CCM Kambarage pale Shinyanga, ambapo watakuwa ni mchezo wa aina yake dhidi ya Stand United ambao ni hatua ya 16 bora kama nilivyokujuza. Basi kocha huyu mkuu wa Simba Sven Vandenbroeck ameweza kutoa ahadi kwamba leo ataweza kuibuka na ushindi. Pia amesema anatambua kwamba wana mchezo mgumu, ila atafanya mabadiliko makubwa ndani ya kikosi chao kitakachovaana na Stand United kwa siku ya leo. Nikimnukuu alisema kuwa Simba ina wachezaji wengi na hatuwezi kuwatumia wote 29 kwenye mechi moja, ni lazima tuchague na wachezaji ambao tunahitaji. Tutafanya mabadiliko kwenye kikosi kitakachocheza dhidi ya Stand United. Hayo ni maneno ya kocha mkuu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sven Vandenbroeck.